Tukio hilo linadaiwa kutokea usiku wa kuamkia leo, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa, akizungumzia tukio hilo amesema
Askari wa jeshi la polisi kwa uharaka walifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada, na mara tu walipofika katika eneo hilo waliweza kufyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili ambao mmoja alishika hiyo bunduki na mwingine akiwa na panga. Watu hao waliweza kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha watu hao kupoteza maisha papo hapo. Msako mkali unaendelea, unafanywa na makachero wetu wa jeshi la polisi kuendelea kuwatafuta wahalifu wengine wote waliopanga na kuratibu tukio hilo la kihalifu.
Muda mfupi baada ya kutokea kwa tukio hilo, baadhi ya majirani pamoja na mfanyabiashara huyo wakaeleza namna hali ilivyokuwa wakati majambazi hayo yalipovamia na juhudi za jeshi la polisi kukabiliana nayo.
Nilikuwa pale niko nyumbani kwangu pale, baadaye nikasikia risasi. Sasa risasi zilivyopigwa nikajua labda ni vitu vya kawaida. Ilivyopigwa risasi ya pili nikaona hapana, ngoja nitafute simu nimpigie jirani yangu nijue kuna nini. Sasa nilivyompigia simu jirani yangu ndiye akaniambia, shemeji, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, ila kuna tukio hapo baadaye nitakutafuta nitakwambia.
Kwa kweli mimi binafsi nalipongeza jeshi la polisi kwa ushirikiano walioonyesha katika tukio hili. Endapo wangesita kidogo, huyu jirani yetu tungekuwa tunaongea ni mengine. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo. Kwa kweli tunawapongeza sana katika mtaa wetu kwa kile walichokifanya kwa siku ya leo. Kwa kweli mimi nasema binafsi Mungu awabariki. Haikuwa rahisi kiasi hicho.
Nimefika nyumbani nikawa nimewapigia binti yangu nikamwambia mimi niko karibu, kwa hiyo fungua geti niingie moja kwa moja. Vile mimi naingia tu kwenye geti. Kwa hiyo nikatoka nikakimbia ndani, mmoja akanikimbiza mpaka ndani na askari wakaja kwa nyuma. Lakini nikasikia risasi. Titi. Titi. Lakini sasa unajua mimi nilikuwa nishachanganyikiwa. Nikakimbia mpaka ndani, yule akanifuata, maskari wakamfuata, wakawa wamempiga risasi pale.
Na hapa Kamanda Mutafungwa anatoa wito kwa wakazi wa Mwanza kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo pamoja na wafanyabiashara kufunga kamera zitakazosaidia jeshi la polisi kuwabaini na kuwadhibiti wahalifu.
Wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika jitihada zake za kuwafichua wahalifu na uhalifu, na tunawakumbusha wafanyabiashara kuweka CCTV kamera katika maeneo yao ya kibiashara na majumbani.
Katika mtaa wa Kabambo ambapo kumetokea tukio la kuuawa kwa majambazi waliokuwa wakivamia katika nyumba ya mmoja wa wakazi katika mtaa huu uliopo hapa Kiseke, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Wellington Masele, ITV.